Mimi naitwa Lucas Mosenda, waziri wa kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi katika serikali gatuzi county government ya Migori. Na nina mipango mingi mizuri ambayo tunayo tumepanga katika mwaka huu. Mojawapo wa hiyo mipango ni kuhusu mbolea. Mwaka uliopita wakulima wetu wengi waliweza kupata changamoto mbalimbali, waliweza kupitia mambo magumu sana kuweza kupata mbolea zao, lakini habari njema ni kwamba mwaka huu tumebadilisha mtindo na wakulima watapata mbolea kupitia kwa agro dealers. Agro dealers ni wafanyibiashara ambao wanauza pembejeo na wako katika centers ndogo ndogo katika kaunti hii, katika kaunti nzima. Kwa hivyo badala ya mkulima kwenda kwa National Cereals and Produce Board, atakuwa anaenda kwenye agro dealer aliye karibu na yeye. I'm sure Ikerege kunao agro dealers, Isibania wapo, Kegonga wapo, Ntimaru wapo, Mabera wapo, sehemu Masaba wapo. Kwa hivyo itapunguza zile foleni na misururu ambayo wakulima waliweza kupitia mwaka jana kuweza kupata mbolea. Lakini pia katika mpango huu mkulima atakuwa na options. Kwa sababu ukienda kwenye duka ambalo linauza pembejeo na mbolea, utaweza kuchagua ni mbolea gani ambayo ungependa kutumia, mbolea ambayo inafaa ama inaambatana na shamba lako na mahitaji yako. Kwa hivyo naona kwamba tumeweza kupiga hatua hapo. Swala lingine ambalo tunalo katika mpango mwaka huu ni kwamba mwaka jana tuliweza kupeana mbegu za mahindi pamoja na maharagwe za gharama ya milioni 3.6, 3.6 million. Tumeweza kuongeza budget ya hivyo vifaa kutoka 3.6 million mpaka milioni 15 mwaka huu, na kwa hivyo tutaweza kupeana mbegu nyingi zaidi kwa wakulima wetu ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wasipande mbegu duni, waweze kupanda mbegu certified. Na huo ni mpango ambao unaendeshwa na serikali gatuzi ya Migori. Swala lingine ambalo ningependa kuguzia ni kuhusu kiwanda cha Mengo cha Getong'anya. Kumekuwa na uvuvi mwingi, porojo nyingi, nitaita porojo, ambayo kwa sababu ni tetesi ambazo hazina msingi ya kwamba kiwanda kimeuzwa, kiwanda kimefanyaje. Lakini ninasimama hapa kuhakikishia wakulima wetu wa viazi vitamu ya kwamba factory yenu ya Getong'anya bado ipo imara. Tuna changamoto moja mbili tatu ambazo kawaida tunajaribu kukabiliana nazo, lakini kwanza ningependa wakulima mrudishe imani yenu katika kile kiwanda kwa sababu kiko pale na kiko pale kwa sababu ya kuwatumikia nyinyi. Pia kuna kiwanda cha nyama cha Kugisingisi ambacho kilianzishwa miaka mingi iliyopita. Hicho kiwanda kimekuwa hapo kwa muda. Tuliingia serikali hii ya Dr. Ochilo Ayacko tukakipata, lakini tumekiweka kabisa katika mipango yetu ya kwamba tuweze kukikamilisha, na kufikia mwezi wa pili contractor ambaye anahitajika kufanya mambo ya maji, installation na supply ya maji katika kile kiwanda kitaweza kukamilika, kwa sababu hauwezi kuwa na kiwanda ambacho hakina maji masafi ya kutosha. Hiyo sehemu inahitaji kuwa safi sana, lakini sisi mwelekeo ama mtazamo wetu kama serikali ya kaunti ya Migori ni kwamba tuweze ng'ombe ziache kutoka kaunti ya Migori zikienda Nairobi na soko zingine zikiwa live animals. Tunataka zitoke hapa kama zimechinjwa, ili kwanza tuweze kupeana ajira kwenye watu wetu hapa Migori. Lakini pia kuna products zile ngozi kwa mfano, ikishatolewa kwa ng'ombe, hiyo ni value chain tofauti, kwa sababu inaweza kuboreshwa mpaka ikatengeneza viatu, ikatengeneza mishipi, ikatengeneza bags na vitu mbalimbali. Kwa hivyo tunataka huo ubora uweze kubaki hapa kwa kaunti yetu ya Migori, ili wakulima wetu pamoja na watu wetu hapa waweze kufaidika na huo mpango wa wa slaughterhouse ambayo tunaenda kuikamilisha hapo. Mtazamo wangu ni kwamba by mwezi wa 5 mwaka huu tutakuwa tumekamilisha hayo maswala, na kichinjio ambacho kimekuwa sababu ya wasiwasi mwingi sana kwa wakulima wetu na wakaaji wa maeneo ya Kuria, tutakuwa tumetatua hilo swala. Wito wangu kwa jamii kwanza ni kwamba sisi kama serikali iliyo mamlakani tuna mipango mingi ambayo tunapanga na wakulima wetu, na wito wangu ni kwamba wakulima waweze kutembea pamoja na sisi, waweze kuwa tayari kutekeleza maagizo ambayo wanapewa na maafisa wetu wa pale nyanjani, na waweze kufanya kilimo kiutofauti. Kuna watu ambao wanalima tu mmea fulani, mahindi kwa mfano, jinsi mababu zetu walikuwa wanalima hayo mahindi, lakini karne hii tunataka kulima kilimo cha kisasa. Tunataka wakulima wetu waweze kuwa na mawazo ya kisasa, waweze kupanua mawazo yao. Sisi tutatembea pamoja na wao ili kuhakikisha kwamba tumetoa mazao ya ubora zaidi, mazao mengi na mazao ambayo yana faida na manufaa kwa wakulima wetu katika kaunti ya Migori.